Tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu wakati nchi yetu ikiwa njia panda. Watanzania wamechoshwa na hadaa na ngulai za CCM. Umasikini unaongezeka, ajira finyu, hakuna ajira za kutosha kwa vijana wetu. Ufisadi na rushwa bado havijatoweka, na mafisadi waliostahili kufikishwa mahakama ya ufisadi leo wanajisafisha kwa tendo la kubadili vyama tu. Serikali za CCM zimeshindwa kuboresha maisha ya Mtanzania. Hali ya maisha imezidi kuwa ngumu mpaka vijana wameanzisha msamiati mpya wa vyuma vimekaza. Wafanyakazi wanapodai kuongezewa mshahara kwa sababu ya kupanda kwa gharama ya maisha, wana sababu za msingi kabisa kufanya hivyo kutokana na hali halisi ya kupanda kwa gharama za maisha. Wakulima hawana masoko. Wakati mwingine sera za serikali zenyewe ndio zinasababisha masoko kuharibika, kama ilivyotokea katika mikoa ya kusini kwenye soko la korosho. Ufisadi na rushwa zinaendelea kuimarika nchini na CCM imegawika mapande. CCM sio chama cha siasa bali ni chama cha dola. Bila dola CCM itasambaratika. Watanzania tutajuta ikiwa tutaruhusu ufisadi mkubwa wa wizi wa kura kuipa fursa CCM kuendelea kutawala. CCM haina dira ya kuongoza nchi na kusimamia utawala bora. Kama marehemu Rais Mkapa alivyoeleza kwenye kitabu chake, ameeleza kwamba mpaka sasa CCM bado wanadhani wako katika mfumo wa chama kimoja. CCM haina lengo la kujenga mfumo wa demokrasia ya wananchi. Uongozi wa awamu ya tano umeshindwa kuwashirikisha wengine katika uchambuzi wa sera, kubaini matatizo na upimaji wa utekelezaji wa sera. Unafanya maamuzi kwa kukurupuka, hautabiriki. Hata Rais Magufuli mwenyewe kaeleza maamuzi yake yanategemea ameamkaje. Mara kwa mara serikali ya awamu ya tano imekuwa haifuati sheria na taratibu. Utekelezaji wa mambo makubwa unaanza kutekelezwa bila fedha za utekelezaji kuidhinishwa na Bunge. Ndani ya serikali, hata baraza la mawaziri, hakuna mijadala iliyo huru na wazi. Woga wa wakati wowote unaweza kutumbuliwa umetawala. Kauli ya Rais Magufuli alipokuwa anamwapisha waziri mpya wa viwanda na biashara, alisema pamoja na mambo mengine, na ninanukuu, haya siyo maneno yangu, maneno ya Rais Magufuli. Profesa Kabudi na Mpango hawasemi tu, kama pumbavu kwenye simu wametukanwa sana, wamenizidi umri. Pumbavu inakuja haraka haraka yenyewe. Hii kazi siyo ya kubembelezana, ni lazima tuipeleke kijeshi. Mwisho wa kunukuu. Katika mazingira hayo, mawaziri hawawezi kumshauri rais bila woga, hasa katika mambo ambayo wanajua msimamo wa rais uko tofauti na fikra zao. Serikali za CCM zimeshindwa kutumia utajiri mkubwa tulionao wa rasilimali na mali asili ya taifa kwa manufaa ya wananchi wote, na badala yake leo Tanzania imeendelea kuwa ombaomba wa kimataifa.
Mapato ya ndani hayakidhi kulipia matumizi ya kawaida na madeni ya ndani na ya nje. Kimsingi, bajeti ya maendeleo inategemea mikopo na misaada. Nakumbuka jinsi sisi wenyewe ndani ya nchi tulivyonyukana na hata kutamani kuuana kwa sababu ya mkopo wa bilioni 500 kutoka Benki ya Dunia baina ya Januari na Aprili mwaka 2020. Ni kuwa ifikapo 2030 tuwe na Tanzania ambayo haina umaskini, wananchi hawana njaa, wanapata chakula cha kutosha na lishe bora, wana huduma za msingi za afya na ustawi bora, watoto wanapata elimu bora na wananchi wana fursa ya kujiendeleza kielimu katika maisha yao yote. Kuna usawa wa kijinsia, haki za wanawake na watoto wasichana zinalindwa. Wananchi wote wanapata maji safi na salama na wanaishi katika mazingira masafi. Wananchi wanatumia nishati safi na salama kwa ardhi yetu na sayari yetu, lakini yenye gharama nafuu. Wananchi wanapata fursa stahiki za ajira kutokana na uchumi unaokua vizuri na kwa kasi na kuongeza ajira ya vijana wetu.